Imesema inajipanga kuyafikia masoko ya uhakika ili kuendeleza mazao mbalimbali, huku ikiwataka wanunuzi wa mazao kufuata sheria na taratibu zilizopangwa na bodi za mazao, hususan malipo kwa wakulima. Akifungua mkutano wa wadau korosho unaolenga kutoa mwongozo wa ununuzi wa korosho ghafi kwa msimu mpya unataraji kuanza Oktoba mosi mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuwa serikali imedhamiria kusimamia zao hilo ambalo kwa msimu uliopita iliingiza taifa dola za Kimarekani milioni 346.5. Katika mkutano huo uliofanyika jijini Tanga, Waziri Mkuu amewaagiza wakuu wa mikoa na wilaya zinazolima korosho kuhakikisha kuna kuwepo usimamizi wa kutosha, ikiwemo malipo kwa wakati kwa mkulima, na kuwaonya walanguzi wa mazao kutojihusisha na biashara hiyo na kwa kumkandamiza mkulima kwa bei isiyo rasmi.
Korosho zote za Kangomba zitakazokamatwa zitapelekwa kwenye chama cha msingi hapo hapo lori lilipokamatwa. Narudia tena, korosho za Kangomba zikikamatwa kwanza zinataifishwa na zitaenda kwenye ghala hilo hilo la jirani, chama cha msingi hapo hapo ilipokamatwa korosho. Sababu hazieleweki umechukua wapi. Utakuwa umechukua huko huko huko, kwa neno faida ni pale ambapo umekamatwa. Kama kuna chama cha msingi jirani, zote zinapelekwa kwenye ghala hilo na ni mali ya hapa. Sasa kama ni utaona uchungu, utaacha kununua korosho za Kangomba.
Awali waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji alibainisha kuwa soko la korosho Tanzania bado lina ubora marudufu ikilinganishwa na nchi nyingine, ambapo pia amemtumia mkutano huo wadau kuzitaka mamlaka za mikoa kuondoa zuio la usafirishaji wa zao hilo kupitia bandari ya Mtwara pekee, huku makamu mwenyekiti wa kamati ya mauzo ya korosho kwa wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale pamoja na mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai wakizungumzia agizo la waziri mkuu na utaifishaji wa korosho za walanguzi zinazokamatwa na kuwa mali ya AMCOS iliyo jirani na mzigo ulipokamatwa.
Tusiweke kikwazo hata kimoja. Mojawapo la jambo ambalo watu wamelalamikia, na nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatolea maagizo, tusijibane kutumia bandari moja ya Mtwara. Mkifungua bandari mbili au tatu, watagombania, wataondoka haraka, tutapata bei nzuri. Mkiwabana kwenye bandari moja, huku competition itapungua.
Kama kiongozi wa chama cha msingi nikijua kabisa kuna harufu ya gari hii kuwa ni ya Kangomba, na hasa itauzwa kwenye chama changu, na mimi ni lazima nitoe kipaumbele kabisa kuhakikisha na mimi naingia kwenye vita hii.